Jana tulianza tukaishia mahali, lakini title yetu ni vita ya kutoka na kuelekea uhuru. Hiyo ndio title yetu, au ndiyo kazi ambayo tumesimama nayo siku nne. Tunazo siku nne za vita ya kutoka, kutoka kwenye kila jambo ambalo limekuzinga, limekufunga, limekushikilia, alafu kuelekea katika uhuru wetu. Ninaomba ufungue tena kwenye kile kitabu cha Zaburi, ile sura ya 144. Zaburi sura ya 144 mstari wa kwanza. Anasema hivi: na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Nikasema kwamba Mungu anazo kanuni kadha wa kadha ambazo ameziweka ili kuwasaidia watu wake. Na kati ya hizo kanuni, mojawapo kanuni ni kupigana, ni kupambana au kushindana. Na ndiyo maana hata wana wa Israeli waliipata ile ahadi au ile nchi ya ahadi, sio walienda wakaiokota. Ingawa Mungu amesema nitawapa nchi njema yenye kutiririka maziwa na asali. Hayo maneno aliyaongea hata kabla Israeli hawajazaliwa. Aliongea wakati wa Ibrahimu. Wakati Ibrahimu anaambiwa maneno hayo hakuwa na mtoto. Hakuwa na mtoto. Mungu alisema naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye Mungu akambariki akawa na mtoto. Mtoto naye Mungu akambariki akawa na mtoto, na yule mtoto naye Mungu akambariki akawa na watoto 12, likajengeka taifa. Baadaye taifa la Israeli au wana wa Israeli wakaenda utumwani. Walipoenda utumwani, Biblia inasema wakakaa miaka 400 kule utumwani. Miaka 400 wakakaa utumwani. Baadaye Mungu akawatoa, akawapeleka katika ile nchi sasa ambayo Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahim. Lakini ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi na akawapeleka, walikuwa wanakaa Wakanaani, walikuwa wanakaa Manefili, walikuwa wanakaa wana wa Anaki, walikuwa wanakaa Warefai katika ile nchi. Na ili waweze kuipata wakae, walilazimika kupigana vita. Walilazimika kupigana vita. Na Mungu akawaongoza katika ile vita na wakashinda, wakayateka maeneo, wakayamiliki, yakawa ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ni kanuni ya Mungu kupigana vita. Lakini hatuwezi kupigana vita kama hatujui namna ya kupigana vita. Ndiyo maana Mungu sasa anatufundisha ili kwamba tuweze kupigana vita na tuweze kupata ushindi katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika siku hizi ambazo Mungu ametupa, kuna baadhi ya vitu tutavisema ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kujua namna ya kupigana vita yako. Tukasema kwamba kuna watu ambao wamekwama. Umekwama, kuna mtu amekwama mahali hausogei. Kuna mwingine ameanza ujenzi amekwama, ujenzi hauendelei. Kuna mwingine amenunua kiwanja amekwama, kiwanja hawezi kujenga msingi, fedha hazipo kabisa. Unajaribu kufanya kila namna liwezekanalo, lakini unajikuta fedha hazipo, au zikija kuna mambo mengine yanatokeza. Yale mambo yanapotokeza, ile fedha yote inaishia kule. Maana yake umekwama kwenye ujenzi. Kuna watu wanatamani kusoma, wanatamani kuwa na kusoma kozi fulani, Uwe na ujuzi fulani, lakini umekwama. Hauna ada, hauna fedha ya kulipa ili kwamba uweze kusoma kile unachotaka. Kuna wengine wanataka kuanza miradi, ana ndoto ya kuwa na mradi, lakini uchumi au fedha ambazo zingemsaidia kuanza mradi hana, kwa hiyo amekwama. Mradi umekwama. Ulianza vizuri kabisa, lakini kuna mahala umekwama. Kwa hiyo kuna watu ambao sasa wamekwama. Kuna mikwamo ya kimaisha, watu wamekwama kiroho, manake maisha ya rohoni hayatembei. Watu wamekwama kimaisha, watu wamekwama kiuchumi, watu wamekwama kiafya. Afya yako haitokezi hata kidogo. Wewe ni mgonjwa yule yule tu, unakunywa dawa hii, unabadilisha dawa hii, unabadilisha hii, umemaliza dawa zote na za Kichina zote umemaliza. Hakuna ugonjwa ambao umesikia dawa uliokunywa, maana yake umekwama. Ila wenzako wanatoa ushuhuda, nilitumia dawa fulani nikapona, nilitumia matibabu fulani nikaenda mahala fulani wakanitibia nikapona. Ila wewe umekwama, hausogei hapo, na si mpango wa Mungu wewe ubaki hapo katika utumwa. Huo ni utumwa, huo ni utumwa ambao umebaki hapo. Tukasema kwamba maana ya vita ya kutoka ni nini? Kwanza neno vita maana yake, vita maana yake ni mapambano. Unaposema tu vita maana yake ni mapambano. Mapambano maana yake ni pande mbili zinapigana, sio upande mmoja unapiga. Ni pande mbili zinapigana, kila upande unajihami. Kwa hiyo unapoanza vita usiwaze kwamba wewe utakuwa unapiga tu na yule anayempiga ametulia tu, ametulia tu, naye atatoa za kwake. Kwa ni mapambano haswa ambayo yanahitaji maandalizi, yanahitaji utayari, yanahitaji kusimama wakati umevaa silaha zako ili uweze kushinda hiyo vita. Kwa hiyo maana ya vita ya kutoka maana yake ni mapambano ambayo mtu anaamua kuingia ili kuvunja vifungo vilivyomshikilia kwa muda mrefu. Ni vifungo gani vimekushikilia kwa muda mrefu? Jumapili nikakwambia unapotaka kutoka kwenye tatizo, kwanza lazima ujue chanzo cha tatizo. Lazima ujue umeingiaje hapo, umefikaje hapo. Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, kisha urudi ukatubu. Maana yake ni nini? Maana yake kuna mahala ambapo mlango ulifunguka na adui akaingia, hapo ndiyo chanzo. Usijaribu kushughulika na matokeo ya tatizo, shughulika na chanzo cha tatizo. Kwa lazima ujue chanzo cha tatizo lako ni kipi. Kwa kuna watu ambao wana vifungo visivyoisha, wamekaa katika vifungo, wameshikiliwa kwa muda mrefu na hawajui namna ya kuweza kutoka pale. Kwa hiyo mapambano au vita ya kutoka maana yake ni kushughulika sasa na vifungo ambavyo mtu ameshikiliwa navyo kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni kupinga nguvu zinazokataa usiendelee mbele. Kuna nguvu kabisa yenyewe inapinga wewe usiendelee mbele. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 18. Paulo anasema hivi, nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akatuzuia. Shetani akatuzuia. Tunapoongelea shetani ni mfumo. Watu wanafikiri unaposema tu shetani ni kama mtu fulani hivi, ni mfumo. Neno shetani maana yake ni uharibifu au ni sifa za huyo ambaye ameleta uharibifu. Ndiyo maana utaona kuna mashetani ya aina tofauti tofauti, kuna ushetani. Lakini pia hawa zinakuwa ni nguvu katika ulimwengu wa roho kumzuia mtu kwenda anakotakiwa kwenda. Kila mtu kuna mahala anatamani aende, kwa maana ya kwamba kila mtu ana ndoto anayotaka kuiachieve kwenye maisha yake. Mwingine ana ndoto ya kuwa na kiwanda, mwingine ana ndoto ya kuwa na kampuni ya usafirishaji, mwingine ana ndoto ya kuwa mwanamitindo, Mwingine ana ndoto ya kufanya jambo fulani na ndani yako hauoni pa kutokea. Ni kana kwamba uko kwenye kilindi mahala fulani, umeachwa jangwani, haujui uanzie wapi, utokee wapi, uende wapi, uanze kipi. Unajiuliza hapa nitaanzeje? Unajiuliza hapa itakuwaje? Maana kila unachoshika hakiwezekani. Kila unachoshika ni kana kwamba yani unajidanganya. Ni sawa sana ile sauti inakurudia wewe mwenyewe. Ziko nguvu ambazo zinaweza kumkataza mtu, kumzuia mtu, zikakataa kwamba wewe hutaenda huko, zinakataa kabisa. Wengine kuna nguvu za mizimu, mizimu ya kwenu yenyewe inakataa hautaolewa, inakataa hautakuwa yule, inakataa. Ni nguvu kabisa ambazo zenyewe zinakukataza usiendelee mbele. Kwa hiyo maana yake vita hii ya kutoka, maana yake ni kutoka kwenye hizo nguvu zisikucontrol tena, zisikushikilie tena, kwa kusimama, kwa kupambana. Lakini jambo la tatu ni kupata uhuru wako halisi. Kupata uhuru wako halisi, uhuru wako, kupata uhuru wako halisi. Una uhuru lakini nusu nusu. Una uhuru lakini sio uhuru wako halisi. Hivyo ulivyo sivyo vile Mungu anapotaka uwe. Kuna watu tunafikiri kwamba vile tulivyo ingalau nina nyumba, kuna wengine amefika kwenye level hiyo, ana nyumba, ana familia, ameolewa na watoto, ameridhika. Lakini kama ungejua kwamba sio hapo Mungu alipokukusudia, kuna zaidi ya hapo, ungeshangaa sana. Kwa kuna watu wameridhika na yale yaliyopo. Mwingine kwa sababu ana uwezo wa kununua unga, akapika, akala chakula, ameridhika. Hali kwamba hajui kwamba ndani yake kuna ndoto kubwa ambayo yatakiwa hiyo ndoto iweze kutokeza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna watu ambao uhuru wao sio kamili. Kwa hiyo lazima kupigana au kupambana ili kwamba kuupata uhuru wako kamili. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, nitapata uhuru wangu kamili katika jina la Yesu. Sasa ili uweze kuyapata haya yote, kuvunja vifungo vilivyokushikilia kwa muda mrefu, kuzipinga nguvu zinazokataa usiendelee mbele, kupata uhuru wako halisi, lazima utoke kwenye utumwa. Hauwezi kufanikiwa kuwa na maisha ya standard kama uko chini ya utumwa. Hauwezi. Hauwezi kufanya mambo yako na yakafanikiwa na ukaenjoy na kufurahia kama upo kwenye utumwa. Haiwezekani. Unapokuwa chini ya utumwa au unapokuwa utumwani, maana yake unaamuliwa cha kufanya. Hauwezi kufanya maximum vile ambavyo unatakiwa. Kwa hiyo unaamuliwa. Ndio maana utaona watu wa Mungu Israeli walifungwa kifungoni Misri. Walikuwa wamefungwa au wamewekwa kifungoni Misri. Hawa walikuwa ni watu wa Mungu, watu wa Mungu kabisa, watu wenye agano la Mungu kabisa, watu wenye ahadi ya Mungu kabisa, watu waliochaguliwa na Mungu kabisa. Kuna watu wanafikiri kwamba kwa sababu amechaguliwa na Mungu, kwa hiyo haiwezekani mtu kukaa utumwani. Unaweza kukaa utumwani, unaweza kukaa utumwani hali ya kwamba umechaguliwa na Mungu. Wewe ni mnadhiri wa Mungu, ni chombo cha Bwana, ni mtu katika saa yake. Tunaona watu wa Mungu walikuwa kifungoni Misri. Tutaangalia picha hii alafu itupe mahala pa kuanzia. Hebu angalia Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 13. Kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 13. Nitasoma na ule mstari wa 14. Kutoka sura ya kwanza. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 13 na mstari wa 14. Anasema hivi, mstari wa 13. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Hebu sema Wamisri. Hebu sema Wamisri wakawatumikisha Wana wa Israeli kwa ukali. Unaona kwa nini wanawatumikisha kwa ukali? Hawa ni watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawe mtumwa alafu ukatumikishwa kisoft soft. Ni kwa ukali, ni kwa haras, ni kwa kusukumwa. Na maisha ya watu wengi yako hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni mtumwa. Biblia inasema wakawatumikisha kwa ukali. Mstari wa 14. Mstari wa 14. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na ya kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikia kwa ukali. Walikuwa wanawatumikisha. Ni kitu gani kinachokutumikisha kwenye maisha yako? Kuna wengine hofu imejaa, una hofu kwenye kila kitu. Huko ni kutumikishwa, huo ni utumwa. Hausetu kwenye maisha yako. Ni mtu ambao moyo wako unalipuka lipuka kila wakati. Huo ni utumwa tayari. Tunaona hawa walikuwa utumwani, walikuwa wakitumikishwa, wako utumwani, wana wa Israeli, wateule wa Mungu, watu walioitwa kwa ajili ya kusudi maalum. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, kwa kuwagandamiza, kwa kuwaonea, wanawatumikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapokuwa unatumikishwa ni mtumwa, maana yake hauwezi kuwa na uhuru, hauwezi kuwa na furaha, hauwezi kuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu unatumikishwa. Hebu angalia, tuangalie andiko jingine kwenye kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi ile sura ya pili. Kitabu cha Waamuzi sura ya pili. Nisome sura ya Waamuzi sura ya 4. Sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Waamuzi sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mikono ya Yabini mfalme wa Kanaani. Naye mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekuwa katika Haroshethi wa mataifa alikuwa amiri wa jeshi lake. Wana wa Israeli wakamlia Bwana, kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Akawaonea kwa nguvu miaka 20. Kwa nini wanaonewa? Ni watumwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 38. Hebu fungua hapo uone Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Mstari wa 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Walioonewa na Ibilisi. Sisera na Yabini wakawaonea wana wa Israeli miaka 20. Wewe umeonewa miaka mingapi? Wewe umegandamizwa miaka mingapi? Hiyo shida ulionayo ya kukosa kazi imedumu na wewe kwa miaka mingapi? Hiyo shida ya magonjwa yasiyoisha umedumu nayo kwa kipindi gani? Unaonewa. Yesu alipakwa mafuta akizunguka huko na huko, Akitenda kazi njema. Kuna wengine wanazunguka wanatenda kazi njema mbaya, kuwakea watu mizigo. Wengine vifungo vyenu vimeanzia kwenye ndoto, kwenye ndoto. Wanapokuwa wanazunguka, mnakutana kwenye ndoto, mnawekewa mizigo huko, mnawekewa vifungo huko, na tangu siku hiyo ulipoota ndoto ile mpaka leo maisha yako hayajakaa stable kabisa. Maana yake nini? Unaonewa. Kuna kifungo kimekushikilia, unaonewa. Huo ni utumwa. Tunaona wana wa Israeli walikuwa katika utumwa wakiwa wanaonewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema hivi, katika kuonewa kwao walifika mahala wakakata rufaa, walifika mahala wakasema imetosha, wakafika mahala wakasema hapana, lazima nitafute msaada. Unajua, kwenye kutafuta msaada unaweza kutafuta msaada lakini usiupate msaada. Nikuonyeshe mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa katika mateso naye akatafuta msaada. Hebu fungua Marko sura ya 5. Kitabu cha Marko sura ya 5. Kumbuka tunataka kutoka kwenye kila shida ili tuelekee kwenye uhuru wetu. Na uhuru upo. Yesu alikuja kutuweka huru. Alikuja kuweka mateka huru. Na lazima udai uhuru wako. Bwana Yesu asifiwe. Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 mstari wa 25. Marko sura ya 5 mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12. Unaona huyu mama anateseka, anaonewa. Mungu ameumba wanawake waende kwenye siku zao, siku 3. Sio zaidi ya hapo. Ila huyu miaka 12. Unaweza kuona burden, mzigo aliokuwa nao huyu mama. Alikuwa katika hali gani? Uona kama alikuwa anaenda kazini hawezi kwenda tena kazini. Kama alikuwa na biashara zake hawezi kusimamia biashara zake tena. Maana yake anarudishwa nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo kumbe vifungo huwa vinamrudisha mtu nyuma. Maandiko yanasema ule mstari wa 26, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimia vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa anatafuta msaada, alienda kwa matabibu kadha wa kadha. Biblia inasema akagharimia vitu vyote alivyo navyo, maana yake fedha mpaka zikaisha. Inawezekana akaanza kuuza mpaka vitu vya ndani, inawezekana akauza mpaka viwanja, inawezekana aliuza mpaka asset alizonazo, lakini bado kusimfae chochote. Nini? Alikuwa na shida ya kiroho. Maana yake huyu ni mtumwa mahali. Kwa hiyo chochote anachofanya yule anayemtumikisha anamwambia hapo huwezi kutoka, unajipotezea muda tu, hauwezi kutoka. Na kweli hakutoka, ingawa ametafuta msaada, ingawa ametafuta njia ya namna ya kuweza kutoka. Maandiko yanasema ule mstari wa 24, 27, aliposikia habari za Yesu, kuna kitu kikakliki kwenye ufahamu wake. Kuna kitu kikakliki kwenye ufahamu wake. Kuna habari alipozisikia zikafungua mlango, zikaondoa giza. Akawa na imani, akasema nitakwenda, nitazunguka kwa nyuma, sitaki kuzungumza naye kwa sababu alikuwa mwenye aibu. Na si tu hivyo, lakini pia alishapita kila mahala, kwa alikuwa anaenda kutesti, alikuwa anaenda aone, nisionekane, nikatengeneza mlongo, nikaanza na hapa, nikaweka rekodi nyingine ya kushindwa, kwamba huyu naye ameshindwa. Biblia inasema akazunguka kwa nyuma, akagusa pindo la vazi la Yesu. Biblia inasema akapona msiba wake tangu siku ile. Lakini alitafuta huku na kule akashindwa. Sasa unapokuwa kwenye matatizo kiasi hicho, kwenye tabu na dhiki kiasi hicho, maana yake mbingu Zinakusubiri wewe. Lakini katika kutafuta msaada, unaweza kutafuta msaada na usiupate, kwa sababu hukujua namna sahihi ya kuweza kuupata huo msaada. Hebu fungua kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya pili mstari wa 23. Kutoka sura ya pili mstari wa 23. Nitasoma hadi ule mstari wa 25. Kutoka sura ya pili mstari wa 23 hadi mstari wa 25. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Kwa sababu ya ule utumwa. Biblia inasema wakalia hata kilio chao kikafika mbinguni. Wanalia kwa sababu ya ule utumwa. Wanalia kwa sababu ya ile burden. Wanalia kwa sababu ya yale masumbufu. Wakalia kwa sababu ya hali walionayo. Wakalia na kilio chao kikafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakalia kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia. Wewe unafanyeje? Unafanyeje katika ile hali yako? Inawezekana katika hali yako wewe unamtafuta mtu aliyesababisha. Sikiliza, ni jambo jema kumtafuta ili ingalau useme naye, lakini bado hawezi kuwa na msaada. Shetani akikufunga hana uwezo wa kukufungua. Hata kama anakuambia naomba unisamehe sana, anakuambia naomba unisamehe sana, bado hana solution. Hawezi kuwa na solution. Kwa hiyo usipoteze muda wako. Biblia inasema akafa mfalme, akafa Farao. Alipokufa Farao, Biblia inasema, tumesoma hapo, Biblia inasema hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika mbinguni, kikafika kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mstari wa 24, Mungu akasikia kuugua kwao. Hapa mimi ndipo napopenda. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akisikia kuugua kwako, solution inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hupaswi kukata tamaa. Yawezekana umelia, lakini kilio chako wewe kimejaa manunguniko. Unajua unaweza kuwa unalia lakini unashutumu wengine. Hiyo sio kazi. Huo sio muda wa kufanya hivyo. Mungu aona jinsi wamenitesa, wamenionea Mungu. Lia, mwambie Mungu unahitaji msaada. Wewe ndio uliniumba tangu chuoni kwako. Wewe ndio umeniumba kwa namna ya ajabu. Wewe una siku zangu, una hatua zangu, una maisha yangu, una kile kitu cha kwangu. Naamini pia hata haya yote yaliyotendeka uliruhusu kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ana uwezo wa kuzuia kila kitu kisitokee. Na hazuii kwa sababu wewe ni mwema. Anazuia kwa sababu zake, ana uwezo. Ukiona Mungu ameruhusu kimetokea, basi ameruhusu. Yaani kikitokea ujue ameruhusu. Unajua kila mtu kuna namna ambavyo anamchukulia Mungu. Kila mtu kina namna ambavyo anamwamini Mungu. Mungu umeweka kwenye eneo gani? Mimi kwenye maisha yangu Mungu nimemweka. Ukishindwa kunisaidia na pambana, ukaacha likatokea, mimi sisunguki. Sisungaiki kwa sababu nitakushukuru, nitasema asante kwa sababu najua ndio umekubali hicho, ndio umepitisha hicho na kipokea. Sianzi kusema sasa Mungu umekuaje? Mbona umeruhusu imetokea? Kwa sababu ulikuwa na uwezo.
Wa kuniponya, ulikuwa na uwezo wa kunisaidia, ulikuwa na uwezo wa kuzuia, ulikuwa na uwezo wa kufanya haya yote, mpaka maana kuna sababu. Nataka sababu yako nijue. Humzidi Mungu. Ndio maana kuna watu wengine ambao wanaweza kumzidi Mungu akaamua kuachana naye. Biblia inasema Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano. Unaona, aliposikia kuugua akakumbuka agano. Sasa kwa nini Mungu alikumbuka agano? Hapo naomba nikufundishe kitu fulani. Unapolia kumwambia Mungu lazima uwe na ahadi. Unaelewa eh? Lazima usiende mbele za Mungu kalia tu. Lazima umwambie ahadi zake. Hawa watu walipokuwa wanalia mbele za Mungu hawakuwa watu wanalia kama kichaa. Hawakuwa watu wanalia kama wamechanganyikiwa. Hawakuwa wanalia tu kama kwamba watu hawana mwelekeo. Walikuwa wanalia lakini wanambana Mungu kwenye kona. Wanaambia ulimwahidi Ibrahim kwamba tutachukuliwa, tutakwenda utumwani, tutakaa miaka 400 na baada ya hapo utatutoa, utatupeleka kwenye nchi, kuna nchi umetuahidi. Likumbuke agano ambalo umeahidi kwa baba zetu. Mungu sio mtu ataseme uongo. Biblia inasema walipolia Mungu akawasikia, akakumbuka ahadi, akakumbuka agano. Bwana Yesu asifiwe. Alipokumbuka agano lake alilofanya Ibrahim na Isaka na Yakobo, Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Ni kipi ambacho Mungu akukumbuki kwenye unyonge wako? Nini akukumbuke nacho? Lazima kiwepo kitu. Lazima kiwepo kitu. Kama hakipo, maana yake huna sifa za kukumbuka, hauna sifa za kuangalia. Anakuangalia kwa lipi? Kwa zipo principle, zipo kanuni ambazo tunapoenda mbele za Mungu lazima tuzishike hizo na lazima tuende nazo hizo. Tunaona walipolia Mungu akawatazama, Mungu akawaona, Mungu akawaangalia. Baada ya hapo nini kimetokea? Ile sura ya 3 unaona Mungu anamtokea Musa. Hiyo ni stage ya Mungu sasa. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Ila sisi tunataka jawabu la ulimi mahala pasipo na maandalizi. Ni sawa na kupanda shamba ambao unataka kupanda mbegu wakati kuna majani. Ile sura ya 3 tunaona Mungu anamtokea Musa. Maana yake hawa waliolia anawatumia Mwokozi, anawatumia msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mungu akamtokea Ibrahim, akamtokea Musa, anachunga kondoo wa Yethro, akamwambia nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Utasoma hiyo sura ya 3 kwa wakati wako. Nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimeshuka ili niwasaidie. Mungu anaona mateso yako na anaweza kuona kilio chako. Sasa Mungu anapotaka utoke mahali, iwe ni kwenye magonjwa, iwe ni kwenye umaskini, iwe ni mahala umekwama, Mungu anapotaka utoke, umelia, umeomba, Mungu anataka utoke, anaanzisha mpango wa kukutoa. Ni kazi ya Mungu kuanzisha mpango wa kukutoa, kwa maana ya kwamba Mungu anamuinua Mwokozi, anakuinulia mkombozi, anakuinulia msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka utoke mahali, anatengeneza mpango. Kuna mpango atautengeneza wa wewe kutoka pale. Mpango huo Mungu anaweza kumuinua mtu, anaweza kumuinua mtu wa kukutoa pale. Utaona Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8 tunamwona Mungu anamwambia Musa, hakika nimeona mateso nami nimeshuka Kuwaokoa, nami nimeshuka kuwaokoa. Kwa tunaona kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako, kwamba kuna mpango wa Mungu juu ya maisha ya wana wa Israeli. Maana yake huwezi kubaki pale. Kwa hicho lazima uwe na imani kwamba kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. No matter unapitia nini, lakini kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Usijikatie tamaa, kwa sababu kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Hali ile hautakaa nayo milele, shida ile haitadumu na wewe siku zote. Kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. No matter kuna wanaokucheka, kuna wanaokubeza, wanakuona haufai, usivunjwe moyo na mazingira, kwa sababu kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na ndio maana lazima nafsi yako isemeshe hivyo kwamba kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yangu. Hawezi kuniacha tu hivi hivi, hawezi kuniacha niingize fedha yangu kwenye mradi alafu mwisho wa siku nisipate faida. Haiwezekani kabisa. Hawezi kunifanya nipoteze resources za nguvu zangu zote kwenye jambo, akili yangu mchana usiku, akili yangu iko pale, alafu mwisho wa siku aniache hivi hivi. Hata kama huoni matokeo kwa sasa, lakini Mungu ana mpango na wewe kwenye maisha yako. Hiyo ni imani lazima itunze ndani yako. Itakufanya usurvive, itakufanya uende, itakufanya ushinde majaribu yaliyopo, kwa sababu kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Hebu sema kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yangu. Sema kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yangu. Sema kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yangu. Sasa mpango wa Mungu juu ya maisha yako unaweza ukafichwa pia. Ndiyo maana ni vizuri kumwomba Mungu, fungua akili yangu nione mpango wako juu ya maisha yangu. Fungua akili yangu nione kitu katikati hapa. Ndiyo maana utaona kuna watu ambao macho yao yanaweza kuona mzoga, macho ya mnyama kabisa, ila jicho la imani likaona hata ndani ya mzoga yaweza kutokea sana. Hata ndani ya kitu kilichoharibika bado kuna msaada, kuna jambo jema, kuna kitu chema kinaweza kikatokea. Huyo ni mtu mwenye imani, huyo ni mtu ambaye ana muono mkubwa, huyo ni mtu ambaye anaishi sawa sana Mungu alivyo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kipo hakina makusudi, hakipo. Chochote unachoona kinaishi kina mpango wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho kinatufanya tuwe na nguvu ya kuendelea mbele, kinatufanya tusubiri wakati ambao Mungu anauleta kwenye maisha yetu. Kuna wakati Mungu anakuletea, kuna msaada wako umefichwa mahali, kuna neema ambayo Mungu ataiachilia na hautaamini siku Mungu atakapoyafunua macho yako kukusaidia kutoka pale ulipo, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa Mungu anapotaka kukusaidia, kimsingi anaandaa mpango. Mungu anainua msaada kama vile Musa ambapo aliinuliwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Utaona Mungu anaweza kumuinua mchungaji kwenye maisha yako tu, anaweza kumuinua mchungaji akamleta mchungaji kwenye maisha yako. Au Mungu anaweza kusababisha mafundisho fulani, mafundisho fulani. Kuna mafundisho fulani Mungu anaruhusu unayasikia au anayaleta uyapate. Sasa mara nyingi mtu anapokuwa yupo katika mateso huwa hana appetite ya chochote. Hiyo ni sumu ya kukua taratibu taratibu, ni kawaida kabisa. Kumbe kwenye shida yako sasa Mungu ameleta fundisho. Hilo fundisho leta, maana yake kuna eneo la maisha yako utakaposikia utajirekebisha au utajua nini ambacho watakiwa usimame nacho kwa majira hayo. Unaweza ukapuuza ukasema, mimi sihitaji mafundisho, nahitaji uniwekee mikono. Mnapishana hapo na mpango wa Mungu. Inaweza sio hivyo, lakini Mungu akaruhusu maombi kama haya, kwamba kuwe na maombi kama haya, ukasema maombi ya kazi gani? Mimi nishaomba sana. Lakini kumbe Mungu ameandaa mpango ili akusaidie kutoka mahala fulani. Kuna ukuta ambao huwezi kuuvunja kwa maombi yako wewe. Unajua kuna ile mtu anasema hivi, mimi nitaomba mwenyewe nyumbani, nitaomba tu mwenyewe nyumbani. Kuna maombi ambayo au kuna kuta zingine ambazo huwezi kuzivunja peke yako, zinavunjiwa kwenye kusanyiko tu. Angalia kwa mfano, Petro ili atoke gerezani, ilikuwa watu lazima wajiorganize. Wakajiorganize, wakaanza kuomba ili atoke gerezani. Kumbe kuna watu wengine ili watoke gerezani, kuna kusanyiko lazima likae.
Ninapoanza kuomba, mnaweza kuwa mie hamjui kwamba kuna kitu gani Mungu anakikusudia, kuna kitu gani Mungu anakilenga. Sio kila kitu Mungu anakufunulia. Anachotaka wewe utii tu. Ndio maana kuna wakati ambao unaweza kuamka, unapita mambo mengi sana, unasikia mzigo ndani yako wa kufunga na kuomba. Unasema sasa nifungie nini? Sasa mimi niombe nini? Sina muda kwanza, kazini niko busy, iki niko busy, watoto wako nasumbua, hata sina muda, ngoja nitafute muda. Hiki nafikiri kitu kinachokuja, ngoja nikitafutie muda, huo ni wa kwako. Ngoja nisubiri, nafikiri watoto wakifunga shule nitakuwa niko nyumbani, kwa hiyo huo ni wa kwako, sio wa Mungu. Mungu anapoleta kitu ndani yako, kifanyie kazi ule ule, simamisha vingine. Hata kama ulikuwa unaendesha gari, lipaki pembeni. Unajua kutii ndio mlango mkubwa wa kufanikiwa. Ukifanya kitu, unaona kwa mfano, utii uko hivi. Namwambia Levo, Levo naomba niletee maji. Naomba niletee maji. Ila Levo ana shughuli zake. Anakaa saa la kwanza, saa la pili, saa la tatu. Ndio anakuja sasa, anachukua maji. Maji, nimekuletea maji. Kimsingi ametii. Ila ni utii uliochelewa. Sasa utii uliochelewa hauna maana. Kwa sababu unakifanya kitu wakati sio wenyewe. Biblia inasema neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama chungwa katika kanywa. Yaani maana yake ule muda ambao Mungu umesikia, umelala, kuna ndoto umeiota, alafu unapata msukumo wa kuomba, ila usingizi umekukaba kweli kweli. Unasema ngoja nitaenda kuomba asubuhi. Asubuhi muda wangu wa kuomba mimi ni saa 11. Ngoja kwanza nilale kwanza mpaka saa 11, alafu nitaenda kwenye madhabahu nitaanza kuomba. Nitaenda mpaka kanisani, nitaenda kuomba nipate mahala pa utulivu zaidi. Umekosea. Unasimama pale pale, hata kama kuna vitu vingine unaacha usingizi pembeni. Kuna watu anaweza kushikilia usingizi akaona umuhimu kuliko vitu vingine vyote. Huwezi kupata matokeo kwenye kitu ambacho umekifanya kwa wakati wako unaojikusudia wewe. Ile neema wakati ule haipo. Kwa sababu Mungu anapoleta kitu analeta na neema ya kukuwezesha, ya kukufanikisha kwenye kile kitu. Ndio maana usipuuze hicho. Mungu anaongea na sisi kila siku. Kuna wakati Mungu anakuambia hivi, nitolee sadaka fulani kwa wakati huo. Unaweza kusema mbona hata sina, mbona hata sina. Sikiliza, Mungu anaposema anajua unayo. Unaelewa? Mbona mimi sina hii nilionayo? Unayo ila ina budget. Hii nilionayo, mbona mimi jamani sina. Ngoja kwanza nikipata nitafanya. Hicho unachofanya sicho, ndio maana hatuoni matokeo. Kwa sababu kile kinachokuja immediate saa ile, maana Mungu ameandaa mpango fulani wa kusaidia. Kuna mpango fulani wa kusaidia. Mungu hawezi kuambia ufanye kitu ambacho hauna. Mungu hawezi kuambia uende mahala ambapo huna uwezo wa kwenda. Ndiyo maana hata jaribu Mungu anapoleta kwako, hakupi jaribu ambalo liko nje ya kiwango chako, anakupa la saizi yako. Anajua kabisa hili kwa Pastor Adriano linamfai. Hili kwa level hili linamfai. Hawezi kuleta zaidi ya pale. Kwa sababu Mungu ni baba. Kama we mzazi huwezi kumtendea mabaya mwanao, Mungu si zaidi? Mungu ni zaidi. Yaani kiwango cha Mungu na kiwango cha sisi wanadamu kuwatendea wale walio watoto wetu ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza kuleta msaada wa kusaidia kutoka hapo, lakini unaweza kuwa umefungwa machoni pako kwa sababu kuna uvivu, kuna vitabia, kuna vitu ambavyo hauko tayari kutii. Kutii ni bora kuliko dhabihu, na kuasi ni sawa sana dhambi ya uchawi. Ndiyo maana mtu anayeasi ni sawa sana mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa huruki na nyungo, ila ni mchawi. Kwa nini? Sio mtii kwenye kile Mungu ambacho anakuambia, na unafeli au unashindwa kwa sababu tu ya kutokuwa mtii. Nataka tupate muda wa kwenda kumwomba Mungu. Sasa kuna hatua kuu kama tatu hivi. Hatua ya kwanza, utumwa una muda wake. Hilo jambo la nguvu sana kuweza kuelewa. Utumwa una muda wake. Kila utumwa, iwe utumwa wa kutumikishwa kwenye magonjwa, una muda wake. Iwe ni utumwa wa kutumikishwa kwenye kukosa fedha, una muda wake. Iwe ni utumwa wa kupitia nyakati fulani za vilio na masononeko, huo una muda wake. Kila utumwa una muda wake. Hebu sema, kila utumwa una muda wake. Waisraeli walikaa muda wa miaka 400, lakini haukuwa wa milele. Hiyo ni nguzo ya muhimu sana kuishika kwenye maisha yako. Kila lenye mwanzo huwa lina mwisho. Kila marefu yana ncha. Hautateseka hapo muda wote. Hamna Mungu wa hivyo. Kama unamwamini Mungu na Mungu ndiye stara ya wokovu wako. Unajua kuna mtu Mungu sio msaada kwake, ana vitu vyake vingine. Mimi naongelea na mtu ambaye msaada umemtegemea yeye, hauna kitu kingine, huna tunguli, huna hilizi, yani huna mwingine, maisha yako ni yeye, kwamba yeye akikuacha maana yake kila kitu kimeishia hapo. Kama kweli umejiposition kwenye position hiyo, hakuna shida ya milele, haipo. Na hiyo ndio inawapa watu nguvu kwenda. Ukikosa hicho utakuwa na mangamanga. Leo umeenda hapa, kesho umeenda pale, kwa sababu huna kitu cha kushikilia kwenye maisha yako. Na hii ni hatari kwenye maisha ya kiroho. Unapoteza muda wako. Lazima uwe na mtu unayemtegemea, lazima uwe na Mungu unayemtegemea. Kwa maana tumaini langu ni Mungu peke yangu, sina kingine. Namtegemea yeye kula kwangu, kuvaa kwangu, watoto wangu, ulinzi wangu, kuishi kwangu. Kwa hiyo sina namna. Ukishaweka hivyo, hamna shida itakayodumu milele. Kila utumwa una mwisho, kila vifungo vina mwisho, kila shida ina mwisho. Yule mwanamke aliposikia habari za Yesu akamtumaini, na ikawa ndio mwisho wa utumwa wake, mwisho wa magonjwa yake, kwa sababu kuna mtu mwenye nguvu amemtegemea na amemtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Jitie nguvu katika Mungu. Hakuna shida ya milele, hakuna dhiki ya milele, kila kitu kina muda. Utumwa ni wa muda, una muda wake. Hali yako ina mwisho. Kuna wakati lazima uiambie hali yako, wewe una mwisho. Unaiangalia hata kama tuko wote, lakini wewe una mwisho. Wewe una mwisho. Ni kweli umenishikilia, umenionea, lakini una mwisho. Hata kama ina sababu, lazima uiambie una mwisho. Hata kama imekuja kwako kwa sababu ulifungua mlango, unaiambia kabisa wewe una mwisho, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Ni wa mwisho kwa sababu Mungu atanirehemu, kwa sababu mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Mimi Mungu kwangu ni baba, wewe kwako ni nani? Unapoisemesha shida yako unaimaliza makali, unaimaliza nguvu, na unapata nguvu za kuendelea mbele, kwa sababu unamtarajia Bwana, unamngoja Bwana. Maandiko yanasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa nini wanapata nguvu mpya? Kwa sababu wanatumaini kwa Bwana. Ndio maana wanapata nguvu mpya. Wale wanaomtumaini Mungu kila siku wana nguvu mpya. Jana sio kama leo. Ila mtu ambaye hana wa kumtegemea, hana nguvu ya kuendelea mbele. Kwa nini? Aishavunjika vunjika tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, kila Farao ana kikomo.
Farao ana kikomo, kila Farao ana kikomo. Farao alijiona ana nguvu, lakini Mungu alimnyamazisha. Inawezekana yuko Farao kwenye maisha yako anasema nimekukomesha, hautoki hapa, wewe hutaenda popote. Ni sawa kabisa, ila nitakukumbusha Farao, Firauni wa kwenye kitabu cha Kutoka. Alitamba, alisimama, ila mwisho wa siku aliishia kuliwa na maji. Hauwezi kushindana na mtu aliyeitwa. Hauwezi kushindana na mtu mwenye ahadi ya Mungu ndani yake. Wewe una ahadi ya Mungu. Hauishi duniani kimakosa, hauishi duniani kwa bahati mbaya. Una ahadi. Kila anayeshindana wewe hashindana wewe, anashindana ile ahadi. Na kama kuna ahadi, maana yake kuna mwenye ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kushindana wewe, na wewe usianze kupoteza nguvu zako hata kupambana. Mwambie hivi, wewe utaniweza, kwa sababu hata Farao hakuweza wana wa Israeli, hakumweza Musa. Ni kweli alimzuia Musa, ni kweli amekaa mjanja kwa wakati ule. Kuna wakati tazo lako itaonekana la kijanja, nimekomesha leo hujala, mwambie sawa, sijala. Leo hujavaa vizuri, sawa, leo sijavaa vizuri. Angalau hata kwa kuna kama maisha ya shida, mwambie sawa. Lakini wewe ni hauwezi kudumu, una kikomo chako. Kuna saa itakuja mema ya nchi nitakula. Kuna saa inakuja uzima wangu nitakuwa nao. Kuna saa inakuja nitakuwa na uhuru ambao Mungu alikusudia tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Hayo ndiyo maneno ambayo unatakiwa kujisemesha wewe mwenyewe na kuiambia shida yako. Mungu anasema yes, na chombo ambacho naweza kukipigania. Maana yake ana matumaini huyu. Bwana Yesu asifiwe. Usikae mbele za Mungu na una matumaini. Unakuwa kama mkiwa, unakuwa kama mtu ambaye hana chochote. Kila nguvu inayokuzuia itaanguka. Nataka tuangushe kila nguvu inayokuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kila hali lazima uitangazie mwisho. Tangazia mwisho hali ya magonjwa. Tangazia mwisho hali ya kukosa fedha. Itangazie mwisho wake hali ya kuota ndoto mbaya. Hali yako ya afya itangazie mwisho. Angusha kila nguvu inayokuzuia. Angusha kila nguvu inayokuzinga usiendelee mbele. Lakini jambo la tatu, kutoka huanza na msukumo wa ndani. Hata kama ningehubiri ningeruka na moto ukatoka kwenye kinywa kabisa, kama hauko tayari hauwezi kutoka, kwa sababu kutoka kuna anza na msukumo wa ndani. Lazima ndani kuna pressure. Ile pressure itakusaidia ufanye uombe. Ukiona mtu anaamka usiku kuomba, kuna pressure ndani yake. Kuna kitu anakivuta kwenye maisha yake. Kuna kitu anakizuia kije kwenye maisha yake. Sio kwamba hasikii usingizi, sio kwamba hajachoka mwili, lakini kuna ile pressure, kuna nguvu ndani, kuna msukumo ndani yake wa kutokunyamaza. Kuna msukumo. Biblia inasema Raheli asikubali kunyamazishwa kwa sababu watoto wake hawapo. Maana yake unanyamazishaje wakati watoto wangu hawapo? Sina watoto, wote wameondoka. Leo unaniambia ninyamaze, nyamaze niende wapi? Msaada wangu kwani uko wapi? Biblia inasema asikubali kunyamazishwa. Ukiona mtu ananyamazishwa, maana yake huyo ameshapata suluhisho la tabu yake. Ila kama bado hujapata, huwezi kunyamaza. Unanyamaza wapi? Lazima uwe na msukumo ndani. Kutoka inategemea kuwa na msukumo ndani, msukumo wa ndani. Lazima uwe na msukumo wa ndani ndio unaweza kutoka. Huwezi kutoka hivi hivi. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa na msukumo ndio Mungu akawatoa. Walipokuwa hawana msukumo wa kutoka, na Mungu aliwasababishia msukumo. Kuna wakati mwingine unapokuwa mgumu, Mungu anaweza kusababishia msukumo. Ndio maana Mungu akainua mfalme ambaye hamjui Yusufu, akaanza kuwatesa, anawasababishia msukumo. Ukiona kuna shida imetokea, maana yake Mungu anakusababishia msukumo, wewe umejisahau. Usilie, usianze kusema jamani, mimi nashangaa kabisa shida ni mimi. Unatengenezea msukumo, maana yake hiyo ni alarm. Maana yake hiyo ni indicator kwamba anza kusimama sasa, anza kutangaza vita sasa, anza kusimama kinyume sasa. Msaada wako uliokaa hapo inatosha, ni saa ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Unachotaka kukua, kukaa pale pale, maana yake lazima ukae hapo kwenye msukumo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaombe kama dakika 5 hivi. Dakika 5 za kuvunja kila nguvu inayokuzuia. Nataka tuvunje, iwe ni nguvu ya kuna wengine, kuna nguvu ya talasimu. Kuna mtu ametengeneza talasimu, amening'iniza mahali, hilo ndio linakusababisha utoke. Kuna mtu mwingine amechukua unyayo wako, amechukua nguo zako, amechukua damu yako, ameifukia mahali. Mwingine umezikwa kabisa, kuna mahala umezikwa kabisa. Hiyo ndio nguvu inakuzuia. Hiyo ndio nguvu inakuzuia usiende. Lazima ianguke ile kwa jina la Yesu. Farao alikuwa na nguvu ambayo ilikuwa inawafanya waje wasiende. Yesu akaja akaivunja kwa kuua mzaliwa wa kwanza. Wakaachiwa. Afu kirahisi tu. Hakuna mbambamba. Wakawaambia wanasikilizeni, ondokeni. Nisi mko mnakataa. Bwana ondokeni. Asema hapana, hatuondoki hivi hivi. Nipe na dhahabu yako. Kuna ile kondoo na pale unipe. Wewe chukua tu, ila msilale usiku kwa sababu hatujui kilala nini kitatokea. Mungu anapoanza mapigo upande wa adui, lazima watakuondoa tu. Sio wanataka, watakuondoa ondoka. Wanakutapika wenyewe. Hata samaki alipomtapika Yona, ni kwamba inawezekana ndani samaki alikuwa anapata shida. Kwa nini? Maombi ya Yona ilikuwa sio mchezo. Ni moto unawaka, ikabidi sasa amtapike. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani kummeza sasa. Haiwezekani kukaa na huyu mtu tena sasa. Tumeshaumia vya kutosha sasa. Wakamtapika. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, ninakuomba kwa neema yako, kwa damu ya Yesu, kila nguvu iliyonishikilia ianguke sasa kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya magonjwa ianguke chini. Kila nguvu ya umaskini ianguke chini. Kila nguvu ya utumwa ianguke chini. Nikaachiliwe kwa damu ya Yesu. Maana kila hali ina mwisho, na leo ni mwisho wa hii hali kwa damu ya Yesu. Hali ya kuota ndoto mbaya, ninakutangazia huu ni mwisho. Hali ya mateso, huu ni mwisho kwa damu ya Yesu. Hali ya magonjwa leo ni mwisho, na kila nguvu ianguke chini. Nguvu inayonizuia ianguke chini. Madhabahu za giza zianguke chini. Kafara zao, matalasimu yao, mafundo yao yaanguke chini. Hirizi zao zianguke chini kwa damu ya Yesu. Ninaangusha chini kwa damu ya Yesu kila nguvu ya mvutano inayovuta maisha yangu katika giza ianguke chini. Kila nguvu ya mizimu upande wa ukoo wetu ianguke chini. Kila nguvu ya kipepo ianguke chini. Kila nguvu ya shetani ianguke chini. Na zikanyaga enzi, na kanyaga mamlaka, na zidondosha chini kila usultani, kila utawala, kila nguvu, kila uweza ulionizuia, anguka chini kwa damu ya Yesu. Anguka chini kwa damu ya Yesu. Anguka chini kwa damu ya Yesu. Madhabahu zianguke chini. Naamuru kuanzia sasa, madhabahu zianguke chini. Madhabahu za Baali, madhabahu za uganga, madhabahu za magonjwa, madhabahu za laana, anguka chini. Vifungo vianguke chini, milima ianguke chini kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aliyepanda juu anguka chini katika jina la Yesu. Lazima usujudu, lazima uiname, lazima usalende kwa damu ya Yesu. Anguka chini na angusha nguvu zote katika jina la Yesu. Hebu angusha nguvu zote sasa ambazo zinakuzuia kwa damu ya Yesu. Kila nguvu inayonizuia wakati wa usiku, kila nguvu inayonizuia wakati wa mchana, kila nguvu inayonizuia wakati wa hali, kwa damu ya Yesu anguka chini kuanzia sasa. Nguvu ya uganga inayonizuia, nguvu ya uchawi inayonizuia, nguvu ya matalasimu inayonizuia, nguvu ya mauti inayonizuia, nguvu ya kuzimu inayonizuia, anguka chini kwa damu ya Yesu. Maana kila Farao ana mwisho. Leo natangaza mwisho wa kila Farao, Farao wa biashara, Farao wa afya, kwa damu ya Yesu na kutangazia mwisho, na kutangazia mwisho. Una mwisho wako, hautadumu na mimi, hautakaa na mimi, hautanishikilia milele katika jina la Yesu. Maana hata utumwa wa wana wa Israeli ingawa ulikaa muda mrefu, miaka 400, lakini ulikuwa na mwisho katika jina la Yesu. Leo natangaza mwisho, natangaza mwisho, mwisho wa mauti, mwisho wa mateso kwenye familia yangu. Natangaza mwisho wa umaskini, natangaza mwisho wa kukosa kazi, natangaza mwisho kwa damu ya Yesu. Mambo yako kuharibika iwe mwisho Kuanzia sasa. Rakapayata, hebu tangaza mwisho sasa. Rekapayata, tangaza kila nguvu ianguke chini iliyokuzuia hatua zako kwa damu ya Yesu. Natangaza uwe mwisho kwa jina Yesu. Ramo shakapa, naangusha kila nguvu iliyoshikilia maisha yangu, uchumi wangu, watoto wangu kwa jina la Yesu. Naangusha, naangusha kila nguvu kwa damu ya Yesu, nguvu za mizimu ambazo zimenizuia nisione jema kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Magonjwa ya kila namna yaliyopandwa katika maisha yangu katika jina la Yesu. Yule mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12 akatangaza mwisho baada ya kusikia habari za Yesu, akasema moyoni mwake, nitaenda kwake, nitagusa pindo la vazi lake, nitakuwa mzima. Alitangaza mwisho, nami natangaza mwisho wa magonjwa, mwisho wa kushindwa, kila namna niliyotengenezewa katika maisha yangu leo iwe mwisho kwa jina la Yesu. Rikapayata rano mushakapa eria mashakapa yekapeyakapa katika jina la Yesu na kung'uta kuanzia sasa. Rekapayata, iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho ya kupindapinda kwenye maisha yangu, iwe mwisho kwa jina la Yesu. Leo natangaza ile nguvu iliyoachiliwa kunimeza, ile nguvu iliyoachiliwa kuniharibu, na itangaze iwe mwisho, iwe mwisho kwa jina la Yesu. Rekapayata randuru mushakapa eria mashakapa randuru mushakapa katika jina la Yesu. Hata Yesu alikaa ndani ya kaburi siku tatu, na baada ya siku tatu ukaisha mwisho, ikafika mwisho akafufuka, maana imeandikwa Yesu utatufufua siku ya tatu katika jina la Yesu. Randuru mashakapa, iwe mwisho hakapayata, wokovu wangu utokee, msaada wangu utokee katika jina la Yesu, uzima wangu utokee, baraka yangu itokee, uponyaji wangu utokee, mafanikio yangu yatokee katika jina la Yesu. Wale wote waliokuja wakakaa juu ya sheria katika jina la Yesu na waangusha chini, na wapindua katika jina la Yesu. Napindua madhabahu, napindua viti vya enzi katika jina la Yesu, napindua kila usultani, kila mamlaka, kila nguvu za giza, pinduka kuanzia sasa, vunjika kwa jina la Yesu, haribika kuanzia sasa. Rakapayata randuru mushakapa elia mashakapa elia mashakapa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo navunja madhabahu zao, kafara zao waliotoka kwenye milima, navunja kafara za kondoo, kondoo weusi kwa jina la Yesu, wale mbuzi katika jina la Yesu waliotolewa kama sadaka katika jina la Yesu. Rima shakapa, yale mayai yaliyotolewa kama sadaka katika jina la Yesu, yale maini yaliyotolewa kama sadaka, kama yule mfalme aliyesimama njia panda akatikisa maini, rema shakapa, akatikisa mishale, akayatazama maini. Leo naamuru kuanzia sasa kwenye njia panda walipotoa sadaka na kafara zao na dhabihu zao, leo naamuru iwe mwisho kwa jina la Yesu, iwe mwisho. Ule ugonjwa ulioshika kasi kwenye maisha yangu iwe mwisho. Leo naamuru spidi yao iwe mwisho. Ninafunga katika jina la Yesu, nafunga mbingu kwa ajili yao, nafunga ardhi kwa ajili yao, nafunga njia kwa ajili yao, iwe mwisho kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kama vile ambavyo Farao ilikuwa mwisho akawaachia wana wa Israeli wakatoka utumwani kwa kuwa wazaliwa wa kwanza, nami natangaza iwe mwisho. Jambo litokee kwa adui zangu, jambo litokee, jambo litokee, jambo litokee la wale wote walionizuia, walionipinga, waliokwamisha safari yangu kwa jina la Yesu. Rema shakapa eria mashakapa, ule uchawi, ule uganga, ule ushirikina, erakapa, iwe mwisho, iwe mwisho. Natangaza mwisho, natangaza mwisho, natangaza mwisho, natangaza mwisho kwa jina la Yesu. Wokovu utokee, msaada utokee, nguvu zitokee, uweza utokee kwa jina la Yesu. Maisha yangu yafunguliwe kwa jina la Yesu, nipate uhuru wangu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa baraka za Mungu ziwe juu ya maisha yangu, wema wa Bwana, fadhili za Bwana, ukuu wa Bwana ukaonekane kwa jina la Yesu. Nianze kuonekana, nianze kuonekana kwenye njia zangu, nianze kuonekana kwenye njia ya Bwana, nianze kuonekana kwenye majira yangu, nianze kuonekana kuanzia sasa. Giza likatoweke, nuru ikatokee kwa jina la Yesu. Maji yakauke, pakavu paonekane kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zidhihirike kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zisimame katika jina la Yesu. Wapinduliwe wote, waangushwe wote, wafalme wao na wafunga kwa mnyororo ya chuma kwa jina la Yesu, na wafunga kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ramo shakapa.
Rapo shakapa. Asante Bwana kwa ushindi katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu. Hebu mwambie Mungu asante kwa neema yako katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana, mwambie asante kwa ushindi. Asante maana umenisaidia leo, maana umenifungua leo, umenikomboa leo. Mwana wa mjakazi wako, umevunja vifungo vyangu, umeniweka huru, umenifungua na kuniotoa kwenye kamba, kamba za umaskini, kamba za magonjwa, kamba za mateso. Asante Bwana, maana nuru yako imeangaza tena, nuru yako imekuja tena kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi, haleluya. Tuishie hapo leo. Kesho tutaendelea na kipande kingine ambacho Roho wa Mungu atatupa na tutakifanyia kazi. Ninaomba ushike sadaka yako. Sadaka hiyo itamkie neno kutangaza mwisho wa kila Farao wa maisha yako. Utamkie neno hiyo sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, sadaka hii naitangazia ninapoitoa katika madhabahu hii. Natangaza madhabahu zote ambazo zilipokea sadaka ili kunifunga, ili kunilaza, ili kunishikilia. Ninatangaza, ninatoa tangazo kwenye ulimwengu wa roho, iwe mwisho kwa Farao aliyenishikilia katika nyumba ya utumwa kwa muda mrefu. Roho ya Farao iliyonibakiza katika utumwa kwa muda mrefu, natangaza mwisho, mwisho katika jina la Yesu. Sadaka hii ikapiga kelele kwenye ulimwengu wa roho, ni mwisho wa vifungo, ni mwisho wa maskini, ni mwisho wa magonjwa, ni mwisho ya kila utumwa katika jina la Yesu. Na sadaka hii ikafungue njia, ikafungua ukurasa mpya, maana imeandikwa katika mwezi huu itakuwa ndio mwanzo wa mwezi kwenu katika mwaka. Ninaamuru sadaka hii ikaungane kwenye ulimwengu wa roho na ile dhabihu ambayo mwanakondoo alijitoa nafsi yake, ikawa ndio mwanzo wa ukombozi, ikawa ndio mwanzo wa neema katika maisha ya mwanadamu. Nami natangaza iwe mwanzo wa uhuru wetu katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu ya neema yako, kwa jina la Yesu, amen. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili